Shabiki wa klabu ya soka ya Yanga na mwanachama pia wa klabu ya soka ya Yanga. Kevoo yuko hapa na yuko hapa amechoka kwa sababu ya matokeo yale ambayo yametokea ndani ya dakika 90. Bwana, chuma mbili bwana. Leo Benjamin Mkapa, uwanja wa nyumbani bwana. Pole sana.
Shukrani, c'est football. City amepoteza mechi ya tano mfululizo hii. Nadhani hata sisi Yanga ni football kwa sababu kuna nyakati ambazo sio kwamba tulikuwa tunacheza vibaya. Mimi nadhani kikubwa tuheshimu tu quality ya mpinzani. Mpinzani amekuja na approach nzuri ya mechi, ameshinda nyumbani kwetu, amechukua alama zote tatu muhimu. Kuteleza sio kuanguka. Kuna mechi nyingine zinakuja tano katika hatua ya makundi ambazo tunaweza tukatafuta matokeo na tukayapata matokeo.
Okay. Kila shabiki hapa nikimhoji anakimbilia kwa City, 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 City. Mkikimbilia kwa City mimi namaanisha bado mechi mbili za kufungwa kwa sababu City amepoteza tano bwana.
Mimi nimekupa tu scenario ya kukufananishia na timu nyingine, ila sijakwambia kwamba Yanga tutapoteza mechi tano mfululizo. Kuna mechi zinakuja tutashinda na kuna mechi nyingine ambazo zinakuja tutatafuta matokeo ndugu yangu. Kwa hiyo mwisho wa siku ndugu yangu, tutajipanga kwa ajili ya kupata matokeo inshallah kwenye mechi zingine za away. Hata Belouizdad tulianza naye hivi hivi ametufungia chuma tatu, lakini mwisho wa siku tukaja tukapambana tukaweza kwenda katika hatua ya robo finali. Tumeumizwa vibaya mno. Yanga ukiniuliza mara ya mwisho kufungwa mara tatu mfululizo, pengine sijazaliwa. Kwa hiyo mwisho wa siku tumeumizwa, lakini no way out. Utaumia, lakini wanasema ukianguka unanyanyuka, unaenda kujipanga. Tunaenda kwenye kiwanja cha mazoezi, tutarudi tukiwa imara zaidi. Huu ndo wakati ambao mpinzani atatamba mpaka tutakoma. Lakini mwisho wa siku timu bora itajulikana mwishoni mwa msimu. Anayefurahi mwanzoni na anayefurahi mwishoni, anayefurahi mwishoni huwa ndo anafurahi zaidi.
Okay. Bwana, kwa kikosi ulichokiona leo kina utofauti gani na kikosi cha Miguel Gamondi?
Kwa kikosi cha leo na kikosi cha Gamondi hakina utofauti kwa sababu partnership ya Bacca ndo ile ile na Dickson Job. Kule pembeni Boka akiwa yuko injury ulikuwa unamuona Kibabage. Huku ulikuwa unamuona pia ya Okwasi. Mbele katikati pale unaweza ukasema labda missing ya Khalid Aucho. Lakini to be honest leo sijaona kama pengo la Aucho limeonekana, kwa sababu Aucho angeweza kuwa kiwanjani na bado tungeweza kufungwa magoli ya design ile. Mimi nadhani tuheshimu ubora wa mpinzani. El Hilal walituacha tucheze mpira, kocha wao kwa sababu tayari Ibenge anaijua Yanga, kawaambia wachezaji wake acheni Yanga wacheze mpira, defend kwa akili, mipira ya juu zuia, mipira ya kona zuia. Kuna nyakati zitakuja Yanga tutawafanyia counter attack, tutawafunga. Kwa mwisho wa siku utaweza kumlaumu mchezaji yoyote wa Yanga, utalaumu sijui nani. Lazima pia uheshimu na ubora wa mpinzani. Mimi nadhani ubora wa mpinzani umefanya tumepoteza mchezo wa leo. Angeweza kuwepo huyo Khalid Aucho na bado tungepoteza. Si aina ya magoli ambayo tunafungwa na Aucho anakuaga kiwanjani. Kwa hiyo kwangu mimi sina kumwangushia lawama yoyote yule zaidi ya kunyanyuka chini na kwenda kujipanga. Tumeumizwa kwa sababu ni mara tatu mfululizo, lakini mwisho wa siku Yanga ni kubwa kuliko kitu chochote. Tutarudi kwenye mfumo wetu. Kwenye ligi tunajua tuko nyuma alama moja. Hapa tunajua tumeshaangusha zote tatu muhimu nyumbani. Unajua hakuna kitu kibaya kwenye mpira wa Afrika kama kuangusha alama zote tatu muhimu nyumbani. Imetuumiza, lakini na sisi tutatafuta mpinzani wa kwenda kutafuta alama nyingine tatu za kuweza kutafuta matokeo huko away. Tumeumizwa sana sana sana, lakini mimi binafsi sina wa kumwachia lawama yoyote. Wako ambao wamelia na kocha kwenye substitution, wako ambao wamelia na Stephane Aziz Ki, wako ambao wamelia na Nixon Clement Kibabage, wako wengine wamediriki hadi kulia na Djigui Diarra. Lakini binafsi silii na mchezaji yoyote. Na wapongeza wachezaji wa El Hilal wametumia nafasi, kwa sababu kuna nyakati ambazo Yanga tulipata clear chance tukashindwa kufunga. Kuna ile cross ya Kibabage, kuna nyakati Dube na yeye alikuwepo kwenye box yeye na kipa, kuna nyakati pia Aziz Ki aliattempt lakini ikawa off target. Kwa hiyo kwangu mimi kila mtu alifanya kwa nafasi yake, lakini mwisho wa siku timu bora kiwanjani imeshinda na El Hilal walikuwa bora kiwanjani, wamepata matokeo. Dube Day imemalizika kikatili sana, lakini ndo football, unaelewa, unatoka kiwanjani unaenda kupambana kwenye mechi zinazokuja.
Zia, pengine ujio wa kocha mgeni, kuna kitu chochote umekiona ambacho ni cha faida kwa Young Africans kutokana na mchezo wa leo jinsi ulivyocheza?
Yes, to be honest, kuna kitu nimekiona. Mimi kilio changu kikubwa wakati kocha Gamondi ni kocha wa Yanga, nilikuwa nalia kocha haamini wachezaji wengine. Leo kuna nyakati nimeona za dakika za jioni jioni baada ya kufungwa, Kibwana alitambulishwa mchezoni. Mtu kama Duke Abuya ambaye tayari alikuwa anaelekea kuikosa namba, leo amecheza namba ya Aucho vizuri. Mtu kama Nixon Clement Kibabage, ukiacha pia hiyo mistake ambayo ameifanya toka concede goal la pili, alicheza vizuri. Kwa hiyo ni kocha ambaye anaonekana kwenye timu yake kama anavyosema hakuna star, kwenye timu yake kila mtu ambaye ataperform anampa nafasi. Nadhani ni kocha mzuri ambaye kwenye mechi tu ya kwanza akiwa na mashabiki kuna kitu amekionyesha kikubwa kuliko ambacho alikuwa anaonyesha kocha Gamondi.